Kwako uliniuliza majina na mimi nilikuwa nakwambia kuhusu majina kwa unitakasie majina au nibatizwe upya.
Ndio.
Na ukaniambia kuhusu ili Mary Belo, ukaniambia liko sahihi, lakini nikamwambia kuna hili jina la bibi ukanitakasa. Na kabla ya hapo nilikuwa nikienda kanisani, yaani ukianza kuhubiri, kuongea, mtumishi yote akiongea, huwa nasikia sauti za fimbo, yaani kama mtu anacharazwa sana.
Unasema
Yaani saa zote ni hivyo.
Umeelewa anachokiongea? Siongei kitu ambacho ni story, nakueleza kitu ambacho halisia. Maanake siku alichukua jina la bibi Mafimbo, maanake mafimbo na nyota ya mafimbo na mizimu ya mafimbo iliingia kwake. Kabla hajabadilisha jina, nasema akiwa kanisani, wakati anaanza kuomba tu, cha kwanza anaanza kusikia ni fimbo zinaanza kulia. Sha! Athari ni jina. Jina inabadilisha uhalisia wa maisha yako totally. Mungu alikuita kuwa nabii wa mataifa, alafu baada ya kukuita ulipotoka duniani watu wakageuza wakakupa jina ambalo sio sahihi. Maana yake huwezi kuwa tena nabii wa mataifa. Utakuwa hapo katikati unapita sana mpaka uje kujua kwamba hapa ni jina si, yaani ukapewa jina ambalo linaelewa na hiyo kitu, unakuwa umeshafika mbali. Ndio.
Basi tangu nilipofika hapa baba, nilipokuambia kuhusu majina, ukaniambia kuanzia leo utaitwa Mary Belo na hayo majina mengine nafuta, ukanitakasa na ile hali ya fimbo sisikii tena masikioni mwangu.
Nyota ile ikaondoka, madhabahu ikaondoka, maana yake sasa hivi yuko hapo anaishi kama Mary Belo. Sasa unaona kumbe isha kulifanya kwa Gite.